KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu uwanja huu wa Baba Juma ambao jambo umejaliwa vikali na umekuwa na mvuto wa kutosha baada ya fainali kutangazwa kuchezwa hapa kwenye uwanja wa Baba Juma Kasaco TV ya pili. Mimi ni Captain El Milagroso Sango Zempa on the fire nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya fainali, na tayari vitambaa vimeanza kuwasili hapa kwenye uwanja baada ya Kasaco TV Cup kuwasilisha bango hili ambalo kama unavyoliona ni pamoja na kombe ambalo lipo kwenye mabango, lakini pia ni picha ya mzamin pamoja na mke wake ni Kashindi Chile, lakini pia yupo Sangani Mama Feza upande wa kushoto na kulia kule ndo baba mwenyewe, baba mzazi baba, na upande wa pili kule ni kwamba bendera zinaanza moja kwa moja kuwasili uwanjani na ni pamoja na bendera ya katikati ile ni ya AfriN au wanasema bendera ya shirikisho la soka, lakini pia Alliance de Force upande wa kulia, lakini Abe wa Orange ni upande pia wa kushoto, na katikati kule ni pamoja na kombe sasa ambalo linaletwa na Malkia,
Mshindi apate haki yake kama jinsi inavyotakiwa. Michezo, amani, asanteni sana. Nafikiria
na kombe linaingizwa hili linakuja
sawa, karibu.
likiwa limeletwa na kina dada watano ambao wametoka Korea hawa ya Kaskazini kwa ajili ya kuja kulitoa kombe la Champions League. Ni kombe ambalo linatabasamu, ni chuma ambacho kinatabasamu kweli kweli, chuma cha Kasaco ya pili kwenye fainali hii ya kata na shoka kweli kweli, fainali ambayo imezikutanisha timu za Abe lakini pia timu ya Alliance Chinjaua yenye nguvu ile. Ni manyukizi ya watu wenye nguvu, na timu zikiwa moja kwa moja zinawasili uwanjani hapa kwenye uwanja wa Baba Juma. Ni Orange Kidomin dhidi ya Chinjaua, timu ya Alliance ambao wanawasili moja kwa moja hapa uwanjani. Ni fainali moja yenye vibe kweli kweli. Mimi ni Lopape Bashi langu, nipo na Omi kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja kupitia kishikwimbi bora cha matangazo cha Kasaco ya kwanza, ya pili kumradhi.
Watakuja kufanya mapinduzi katika uwanja wa Electra Stadium.
Na kama nilivyokuambia upande wa timu ya Alliance ni pamoja na golikipa Onana, lakini pia yupo Kashindi Kangeta Zimbwe Mohamedi anacheza na Zakaria Lukendo upande wa kulia, lakini katikati anacheza Super Maestro The Wing na Juma Ramadhani J, na mbele yao kama kiungo mkabaji wa kwanza ni Emmanuel Ibochwa aka Ras, lakini pia Donald Victor, moja kati ya wachezaji ambao kabumbu ya kutosha na baadhi ya tuzo zinawahusu, na mbele yao tu ni Mekalose na Hoza, lakini pia winga wa kulia wa kwanza ni pamoja na Messi, wanamuita Kaluta huyu, lakini pia upande wa pili ni pamoja na mchezaji Asokolo Lwabula, lakini pia upande wa timu ya Abeni pamoja na golikipa Deza Sumail. Tofauti na Deza Sumail yupo Ese, yupo mchezaji Pretre Masudi Kikson, wachezaji wakimwaga moja kwa moja kocha Demto ambaye amewahaga timu ya Abe na kutamatika moja kwa moja kwenye mkataba wake utakuwa umefika mwisho na atakuwa yupo huru kwa ajili ya timu yoyote ile ambayo itakuwa inamhitaji moja kwa moja. Lakini pia yupo Benton katikati na Joseph Mbonye upande wa timu ya Abe, lakini pia naona Cornelio kwenye kiungo wa kwanza wa kukata umeme, yupo Mfariji katikati na anacheza pia na mchezaji ambaye ni Ejid, na winga wa kwanza kabisa wa kulia ni pamoja na Jonathan Asende Echa Pogba maarufu, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya ya kutosha. Yupo kwenye center, lakini pia Super Maestro, mmoja wa wachezaji ambao wanagonga ya kutosha, Sylvester Kakoz, jezi nambari 10 mgongoni wa timu ya Abe. Hivi ni vikosi ambavyo unaenda kuvishuhudia moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Baba Juma. Mimi ni Loba Basha Lango, like, comment, share na kusubscribe Kasaco TV kwa ajili ya kupata burudisho zaidi hili la fainali ya Kasaco ya pili. Sawa, wachezaji wana peana zile salamu ambazo zinakuwa hazina usalama zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho ni fainali ya Kasaco ya pili inaendelea moja kwa moja kuchukua nafasi hapa kwenye uwanja wa Baba Juma. Chinja Ua Alliance, nembo ikiwa ina Igwe, lakini pia ni pamoja na timu ya Abe ambao mashabiki wanazoea sana kuwaita Selorange Kidomine, lakini hii leo ni fainali moja ya Kasaco TV ambayo inaenda kuchukua nafasi kubwa zaidi. Abe dhidi ya Alliance. Yes, karibu sana, karibu sana uwanja huu wa Baba Juma, uwanja ambao umefanikiwa zaidi, lakini moja kati ya uwanja ambayo tunaweza tukasema kwamba ni udongo ambao ni wa dhahabu kweli kweli. Fainali ya Kasaco TV ya pili kwa mara ya pili hii, Kasaco wanafululiza ligi hizi kwa ajili ya kuwaburudisha wakimbizi ambao wanaishi huu mkoa wa Kigoma, lakini pia kata ya Makere na tukiwa kwenye wilaya ya Kasulu. Hii ni Tanzania na in East Africa. Kasaco TV, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update ambayo kila siku inaitwa leo Maudambi, unayapata moja kwa moja. The Orange dhidi ya Singida Black Stars. Hawa ni watu ambao nilikwambia mwanzoni kwamba ni kama Singida hivi, japokuwa hawa sio Singida, ni wazee wa Igwe Chinja wa timu ya Alliance dhidi ya Abe, na tayari kama unavyoona tunasubiri sekunde chache tu kwa ajili ya kuhakikisha tunaanza kuburudika moja kwa moja na kabumbu biriani kweli kweli, kutoka kwenye timu zote hizi mbili ambazo timu ya kwanza wazee wa Orange walipita kwenye best loser, lakini pia timu ya Chinja Ua ikiwa ikiliongoza kundi la Outroa Asku ambaye alikuwa ni mshindi wa nne, lakini pia timu za Mana Kali ambao wao walibaki kwenye makundi. Lilikuwa ni kundi la mtu tatu ambalo lilikuwa na upinzani kweli kweli, na uwanja huu tulikuwa tunashuhudia mtanange kati ya Mana Kali dhidi ya timu ya Alliance. Karibu sana kwa matangazo ya moja kwa moja, na ni timu ya Alliance ambao tayari wao walishakaribishwa katikati ya uwanja kwa ajili ya kuanza kutimua vumbi moja kwa moja kutoka uwanja wa Baba Juma. Mikalos akisimama katikati ya uwanja pale, na tayari matangazo ya moja kwa moja anaanza kuchukua nafasi kutoka kwenye uwanja huu wa Baba Juma. Anajaribu kucheza, anacheza ndivyo sivyo, anakuja moja kwa moja, Onana cheza save, anapoteza mali ile, anampa Sylvester, anajaribu kwa mbali kule, shoot off target. Alikuwa amecheza ndivyo sivyo, na ilikuwa ni nafasi ya kwanza ile, wamekosa tayari timu ya Alliance, timu ya Abe, na golikipa Onana amekaa chini pale, amekutana na Pogba. Ilikuwa ni nafasi ya kufanya la kutosha kwa ajili ya kuhakikisha ana save kabumbu ambayo ilikuwa ni nzuri kweli kweli,
Ni sekunde tu Kopa akijaribu kumpelekea pumzi ya moto water player. Onana cheza goal kick.
na anauanza tayari Ramadhani Juma kwa Super Dewinge, cheza sifuri kabisa kwa Ibochwa Emmanuel, analevo katikati kule, cheza Masudi Ejide anajaribu kumwekea Jonathan, anakataa Dewinge, Akomba Ejide tena kwenye nafasi na kabumbu bado inaishi, jaribu kumdanganya refari lakini asema uwezo upo, cheza katikati Ramadhani Juma. Masudi tena anaweka katikati Pogba, cheza ndivyo sivyo. Zakaria cheza kwa Kaskil, ficha mali vizuri, ampa vizuri Kaskil, anampa Messi, anamwaga maji katikati Messi. Deza Sumail anayo mali ile,
Mashabiki wenzake wanasema
akitulia na kabumbu mkononi,
mwaga maji katika
anaanza katikati ya uwanja.
nani wa kucheza hila wa kwanza
Ejide anajaribu kucheza lakini Zakaria amechukua mali ile, Super Maestro Dona cheza vizuri pembeni kule, lakini ametoa ndivyo sivyo kabumbu ile na Benton Dieudonné ameanza pembeni kabisa kwake Joseph Mbonye. Mbonye anakokota kule, ameicheza Emmanuel, cheza Donald Kaskil anacheza ndivyo sivyo, ameunao hatari Ejide na itakuwa ni foul free kick. Juma Ramadhan Emmanuel alivyo katikati kule kujaribu kumtafuta Zakaria, lakini mipango sio matumizi na hatari kabumbu itakuwa ni goal kick ya kuanzisha. Ndo mali itakuwa sasa imeanza kwa utulivu zaidi na golikipa Ngoboide Ismail ameanza pembeni kwa Benton Dieudonné, cheza kwa Masudi, cheza sifuri kabisa kwa golikipa PDD, anaweka pembeni kwake Se, lakini mipango sio matumizi na tayari mali imezama nje.
Wananufaika na goli
Mali ya kurusha kawaida ya timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed jaribu kurusha kwa Mei Carlos, amwachia vizuri Kaskila na Magawani katikati, Bubulwa hey! Anao Deza Ismaili na hatari ameuanza kwa Pretre, amewekea vizuri Pretre, anajaribu kumtafuta Jonathan, lakini mipango sio matumizi na kabumbu tayari imezama nje.
kimbia namna hiyo. Goal kick kwa faida ya Onana.
Onana anaanza pembeni kwake Juma Ramadhan, cheza vizuri kwa Kaskil, amrejeshia moja kwa moja Juma Ramadhani. Kuna mchezaji yupo chini kule, Masudi Akomba Kikson, unaweza kumuita Pretre, akiongoza jeraha, lakini pia refari Shaban anawaita madaktari wa timu ya Abe,
Kizono dhambi badala yake amekaa.
madaktari moja kwa moja wakiwasili uwanjani kwa ajili ya kwenda kumcheki afya ya mchezaji Kikson. Amekaa chini pale baada ya kutoa cross akijaribu kumtafuta Jonathan, lakini ilikuwa kabumbu yenye spidi zaidi. Yupo bado chini, wakati Abe wakilianza kwa presha kubwa kweli kweli, spidi ambayo inatafuta matokeo kwa udi na uvumba, matokeo yakiwa bado ni bila bila, shoot on target moja tu kwa faida ya timu ya Alliance, zero shoot on target kwa faida kwa upande wa timu ya Abe.
Yes, bana ya yule ambaye hasa ilikuwa
Tayari amesimama na itakuwa ni fair play.
Onana ameipokea
Amempa Onana fair play na tayari ameanza pembeni kwa Juma Ramadhan.
ni kwake Ramadhan.
Cheza Emmanuel Ibochwa, Juma Ramadhani tena alevo katikati ya uwanja, anakataa Cornelio Sylvester. Kaskil anaficha mali vizuri, anao tayari, anacheza vizuri sana kwa utulivu wa hali ya juu. Cheza kwa Zimbwe, anamkata vizuri, anacheza kwa Kaskile, anaweka pembeni kule kumtafuta nani, Jonathan, anaokoa kabumbu ile. Dewinge anaweka katikati, Cornelio anakataa, anacheza vizuri kwa Ejid, amewekea Masudi Pretre, Kikson, cheza kwa Pogba sasa, lakini beki kisiki Super Maestro Dewinge tayari ameugonga kisigino nje na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Manyuki hawa. Arusha katikati, ameingia Jonathan, sasa ndivyo sivyo, anamrudishia tena Pogba, anatafuta njia sasa, Pogba anafanikiwa, amefika tayari Kaskil na amecheza ndivyo sivyo, itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abe. Anaweka chini mzee wa bridge, mchezaji Super Dewinge, na ameweka katikati kule, anakataa kile kibwana, cheza ndivyo sivyo, Lukendo Zakaria Anamwekea Messi wa Kongo sasa, Konde Boy na kabumbu, anaucheza katikati kule, anacheza Ese, anaokoa jahazi Mfariji Emmanuel, anacheza vizuri kwa Zimbwe Mohamed Dieudonné Kanget, anaingia vizuri Zimbwe Mohamed, anakabumbu ile, jaribu kucheza Mikalos, anaambiwa simama, weka katikati vizuri kwa Pogba, amiliki kabumbu. Pogba anacheza sifuri kabisa kwa Cornelio, cheza kwa Kickson Jonathan, mekea vizuri Ejid, jezi nambari 7 Ejid, tafuta njia, lakini Zakaria anafanya juhudi na ameichukua kabumbu ile, cheza vizuri sana the wing, anacheza tayari Benton Die Jonathan, cheza vizuri kwa Masudi Akomba. Jonathan jaribu kukata umeme, anasema simama tu, cheza pembeni vizuri Zakaria, tafuta njia ya kupenyeza Donald Victor Super Maestro na kabumbu ile bado anayo, anacheza Benton na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Alliance. Na kuna mchezaji tena yupo chini, Masudi Akomba Kickson, ni two consecutive na tayari wameanza kulitimua vumbi. Zakaria anamwaga maji katikati, anakataa Ese Farij kokota kabumbu, anajaribu kucheza Sylvester peke yake, Jid anaingia kwenye box, anacheza vizuri sana Juma Ramadhan, na itakuwa ni corner kick. Clear opportunity ile, anashindwa kutimiza malengo, alikuwa ameingia kwenye box, ni mara ya tatu ile. Mchezaji Jid anajaribu kudive, lakini soka inakuwa ni ngumu zaidi, na moja kwa moja unaweza ukajiuliza Alliance wanavyocheza, wanacheza kama hawana kocha hivi. Ni Shaolin soka the way ambayo wamejiseti uwanjani. Ni nafasi ya tatu Abe wanaingia kwenye box, lakini bado hawajatag.
Wanachuana ndefu.
Ni corner kick na tayari anaenda Pogba, jezi nambari 15 na moja kati ya wachezaji ambao uzito ni zaidi ya akili, anaweka katikati kule, anacheza ndivyo sivyo. Zakaria Lokendo anacheza vizuri kumtafuta Superhero, cheza vizuri sana kwake Super Mikalos, nahodha anamwekea vizuri, cheza vizuri Superhero Kaskil anacheza vizuri sana kwake aka Ras Donald Victor, cheza vizuri sana kwa Zakaria, anaweka katikati tena kwa Kaskil Emmanuel, bado ana mali ile. Super Dewinge anaicheza pembeni vizuri, jaribu kumtafuta Zimbwe Mohamed, mali bado inaishi na hatari imetoka nje. Ni wanakuja kufanya sabu ya kwanza timu ya Abe baada ya Masudi Pretre Akomba kutoka nje baada ya kuumia. Sasa wanafanya sabu, anaingia jezi nambari 3 wa timu ya Abe ambaye ni mmoja kati ya vijana wanaocheza kabumbu ya kutosha, ni Claude Alexi, anaenda kuchukua moja kwa moja virunga vya mchezaji Masudi Kickson Picha Lubanga baada ya kukania vikali. Sasa nafasi yake inachukuliwa na Claude Alexi. Nyuma ya kabumbu sasa ni Joseph Mbonye kwenye nafasi ya kucheza free kick. Mbonye Joseph anakataa Kaskil, cheza kwa Mikalos, Alebo katikati, anakataa Ese Mikalos tena amekaa, anamwambia Cornelio tukimbie, atuliza mali ile. Mikalos anamwaga maji katikati kule, anao golikipa PDD Sumaili Deza akiwa anashikilia mpira, anauanza katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo. Ramadhani Juma naongeza Claude Alex, cheza ndivyo sivyo. First touch ya Claude, weka pembeni, lakini anakataa Lukendo, cheza Donald, anakataa Sylvester, lakini amecheza ndivyo sivyo. Tari Cornelio na anamwambia hiyo imedanganya, lakini maji yakishamwagika brother, inakuwa ni magumu zaidi Akiyakokota tena, foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abeille.
Wa Manyuki hautakuwa
Anaanza Ramadhani Juma, cheza katikati kwa Mobulwa, anadondoka tu peke yake na Kibendera anasema weka kabumbu, goal kick pale kwa ajili ya kuanzisha moja kwa moja. Deza Sumail ameuanza na tayari amecheza Zimbwe Mohamedi, Ejide bara na mali ile, cheza kwa Mwalimu Sylvester, weka katikati Super Maestro de Winge anakataa na moja kwa moja anamwekea Emmanuel, hakuna mtu. Joseph cheza Mfariji anakataa vizuri, bara na mali ile, mwekea Pogba, Fariji tena jaribu kuweka katikati, Emmanuel anakata umeme vizuri, Sylvester Zimbwe Mohamedi na hatari ameucheza Itungano SA. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Abeille. Sylvester anarusha katikati kwa Ejide Emmanuel anacheza kwa Mikalos, anapata kabumbu ile, lakini tayari imezama nje na ameshikilia kabumbu SA Etongano, arusha kwa Ejid Kaskil, anajaribu kumtafuta Mikalos, cheza vizuri sana SA na anamwachia Joseph, cheza kwa Mfariji, tafuta njia, aweka pembeni kule, cheza Alex Claude,
katikati mwa uwanja.
aweka pembeni, anakataa Zakaria, Donald Victor, cheza ndivyo sivyo, Pogba anamwekea tena Jonathan kwenye box, Jonathan cheza katikati kule, anakataa Zimbwe Mohamedi na golikipa Onana anayo mali ile, ameanza tayari kwa Lukendo Zakaria, cheza katikati, cheza ndivyo sivyo, Zakaria tena anaweka pembeni kumtafuta Messi, lakini mpira una spidi kweli kweli na hatari, utakuwa ni kurusha kwa faida ya timu ya Abeille. Tunacheza dakika ya 16 tayari wanaanza tena Abeille. Joseph
Na Zimbwe Junior
Zimbwe Mohamedi anayo mali ile vizuri, aweka katikati kwa Lwabula Kaskil, anacheza vizuri kwa Donald Victor, analevo pembeni kwa Zakaria, anajaribu kucheza Zakaria lakini anacheza ndivyo sivyo. Benton Dieudonné sasa kwenye nafasi, anacheza na Cornelio Silvester, analevo kumtafuta Jonathan Ejid, cheza vizuri sana Ejid, anaonyesha wazungu, Super Maestro the Wing, baba mzazi, baba mzazi, mali nakubali ile, cheza vizuri sana the Wing Benton Dieudonné anacheza kabumbu inaishi bado, kabumbu imo. Pogba anatafuta kuingia kwenye box, anakataa Zakaria. Pogba anaficha mali ile,
Anayo mali na anatamba
anacheza vizuri sana kwa Sylvester Kakozi Super, anakataa hatari. Emmanuel jaribu kucheza Zakaria na tayari ameucheza nje,
ya Manzuri kwanza wa goli ya tano.
wanacheza Silva anachukua kabumbu, Donald Victor cheza katikati, anapoteza Mfarij, cheza pale Pogba tena, Juma Ramadhani anaondoa jahazi na hatari Benton ameucheza nje. Wamemiliki possession timu ya Abeille, lakini hawana shoot on target hata moja. Wanachezea hatari kwenye box, kabumbu ya nne ile wanacheza na Al Ansari wana jaribio la kwanza tu, jaribu kupenyeza Benton, ondoka na mali Claude, cheza kwa Mfariji, Anacheza pembeni vizuri. Silva anacheza kwa Pogba. Anacheza vizuri Zimbwe Mohamed kwa Onana.
Onana
Anacheza vizuri kwa The Winge. Alevo katikati anakataa Mfarij. Anao tena mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha. Juma Ramadhan Mikalos amekaa Zimbwe Mohamed na tayari anafanikiwa kucheza Jonathan. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe kwa Mikalos. Mpira tayari umezama nje
kama nyuki wa 500
na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya Abe. Arusha kwa Joseph.
mwaga maji kutafuta
Weka katikati. Anakataa vizuri. Ejid cheza vizuri sana Ramadhani Juma. Anamchezea vizuri Donald Victor. Anawakanga wote vizuri na anacheza kwa Zakaria.
Zakaria
Ana level kule. Superhero. Cheza vizuri sana Joseph. Level katikati.
Zimbwe Junior
Zimbwe Mohamed anacheza vizuri sana kwa Dewinge. Anacheza sifuri kabisa kwa Emmanuel.
uhamiaji wa
Aweka katikati. Anakataa Ese. Aweka katikati ya uwanja. Donald Victor. Mace. Cheza katikati. Lukendo. Superhero. Donald Victor anajaribu kumtafuta nahodha Mikalos. Tayari amefanikiwa. Anacheza kwa Donald Victor. Farija anasindikiza mali ile nje na Kabombo ni goal kick.
golikipa ambaye amefunga historia ya kwanza katika mikwaju ya penalti, hauwezi kumpata yote.
Na Desasu Maili tayari anaianza kwa Joseph Fariji. Alevo katikati. Zimbwe Mohamed anakataa. Cheza vizuri Ese Silve Mwalimu. Ese tena Fariji relax katikati ya uwanja kweli kweli. Cheza kwa Pogba. Anafanikisha tayari kwa Ejid. Silve anacheza kule Ejid. Mali imeenda ndivyo sivyo, ni off target ile. Na itakuwa ni goal kick.
Isa 28 ya kimimi kwa
Ni timu ya Alliance ambayo bado combination inasuasua mpaka dakika hizi, lakini ukiangalia timu ya Abe tayari waishachezea shilingi kwenye tundu la choo, nafasi ambazo wangefanya kuzitendea haki na kuweza kulinyanyua kombe hili lenye muundo wa UEFA Champions League.
Mali tayari imeanza
Cheza vizuri sana Dewinge kwa Juma Ramadhan,
katikati mwa uwanja,
anaucheza katikati.
kichwa kichwani,
Donald Victor,
Kiunke bado anayo
Superhero Donald Victor kwa Superhero tena, ficha mali ile vizuri. Superhero anajaribu kucheza, anasimama Messi,
jaribu kataa kwake Mfariji, kiungo Onda
acheza vizuri sana Cornelio, cheza tari Claude Alex, lakini Juma Ramadhan anacheza sifuri kabisa kwa golikipa Onana.
mwamuzi anasema kwamba
Shikilia mali golikipa Onana. Bado timu ya Alliance combination inaonesha hali ya kuyumba mpaka sasa hivi, lakini bado kabumbu ni mbinde kweli kweli.
amepokea mali na kuweka kwake Ramadhani,
Relax kweli kweli Superhero, mchezaji Juma Ramadhan
weka mali kupita
na alevo katikati pale, cheza ndivyo sivyo. Tongano Ese anajaribu kucheza, amekana tari Alexi Mikalos amekutana na Joseph Kaskila, anawekea Messi kule, na Messi amecheza ndivyo sivyo, amempush na ile ni foul,
madhambi ambayo amechezwa kwake Cloud. Ni free kick ambayo wananufaika magoli wa zoni ya tano Abetwa Haboy.
na golikipa PDD Deza Tara ameianza kwa Joseph Mbonye, aweka katikati kule, anakataa vizuri.
Zakaria
Zakaria Lukendo, cheza Donald Victor, Messi Lukendo tena, Alexi Claude anakataa na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Alliance. Zakaria
katika njia mwamuzi anasema kwamba hakuna madhambi.
alija katikati, lakini sema cheza ndivyo sivyo, jaribu kucheza Zakaria, fika tari Ejid aweka katikati, Super Maestro Dewinge anayo
Kuna mwamba yupo chini huko ambaye
na Messi yupo chini pale, baada ya kuonesha hali ya kuguswa na mchezaji Alex Claude, yupo chini Messi, mchezaji ambaye anaonekana kuwa na mwili ambao ni mkubwa kweli kweli, amesimama tayari na refa anampa fair play. Dewinge
mwamuzi ameanza mali na tafuta Alliance de Force.
cheza kwa Lukendo, Dewinge tena
Sogeza kabumbu kutafuta kichwa na box wa
cheza Super Hero, lakini hakuna mtu. Ameanza moja kwa moja kwa Ese naweka kule, ndivyo sivyo.
kabumbu
Lukendo
kisha kwa heda
anacheza Ese, Zimbwe Mohamedi kwa Kaskil,
katikati mwa uwanja Asokolo.
anajaribu kucheza kule, Miss anajaribu Donald Victor,
Ni tafsiri gani?
kabumbu ni goal kick. Ni shuti ambayo ilikuwa ni la mbali, lakini likaenda mbali kweli kweli,
Dakika 25 za kipindi cha kwanza.
na tukiwa tunacheza dakika ya 25. Ameanza Deza,
Na leo sasa wanakwenda
anakataa Zimbwe, Fata mali Ese na tari mezama nje,
wananufaika na Buklo Habel.
arusha vizuri kwa Joseph, jaribu kuweka katikati, Jonathan Zimbwe Mohamedi, cheza Benton,
Kumtafuta Jonathan Emmanuel. Heda kazi nzuri. Joseph Mfariji kabisa kutoka Joseph Mfariji.
anaondoka Joseph, cheza kwa Mfariji, anacheza kwa Jonathan
Madhambi amecheza
na hatari Zimbwe Mohamedi alikuwa amecheza lakini ikacheza foul.
tayari, imeanza Pogba ameipokea.
Ameanza tayari Pogba,
Kiziko Jonathan tayari
amewekea Jonathan, lakini Juma Ramadhan tayari amefanikiwa na kabumbu, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Abbey. Amwachia Ese, cheza kwa Jonathan, anacheza ndivyo sivyo Ese, na itakuwa ni goal kick.
amecheza ndivyo sivyo, ni goal kick kwa faida ya Onana.
Sherehe
Ramadhan
Anaanza tayari Onana kwa Juma Ramadhan.
weka mali kwake Kasim toka mashariki kwenda
Huo ndio mpira wa Alliance sasa ambao tuliuzoea. Juma Ramadhan aweka katikati, Superhero Maikia Zakaria jaribu kucheza kwa Messi, anakataa Alexi Donald Victor, mchezaji mwenye viwango kweli kweli, aweka katikati, Joseph anakataa,
kwanza Bienfait mali iko patupu, Mfariji amekuwa wa kwanza.
anacheza vizuri sana Mfariji. Jonathan Farij ana level tena katikati vizuri kwa Jonathan, nipe nikupe, tuliza mali ile, weka katikati, anakataa J, cheza vizuri kwa, anajaribu kucheza Dewinge lakini inaenda ndivyo sivyo. Silva
Hadhi la kimataifa leo katako mingi
anamwachia vizuri Jonathan, anakataa Kaskil Lwabula Sokolo sasa kwenye nafasi, anacheza katikati vizuri Cornelio amecheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni foul.
pasa kwenye tano ka cross kwa vizuri ya soko anajaribu kuelekezana na mwamuzi baada ya kucheza madhambi. Free kick katika mwa uwanja, wananufaika Alliance de Force. Wachezaji
Wanasema ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abbey.
kwenda daraja ya kwanza na Fanya vizuri. Kuna Zimbwe Junior ambaye ametoka daraja la tatu, kuna Kashinje ambaye ametoka daraja la tatu, kuna Emmanuel pia ambaye ametoka daraja la tatu, wanakuja kufanya vizuri na leo
Na anaanza katika cheza kwa Joseph,
Mlinzi ili ni futa
anatuliza kabumbu ile kama anamdanganya hivi, cheza kwa utulivu wa hali ya juu. Adeza Sumail,
anapenda kujiita kutwa kama role model wake.
Pogba amewekea Jonathan,
Tengeneza Jonathan
cheza vizuri sana. J Ramadhan tayari amefika.
Ramadhan kama vizuri Ramadhan
Lewinge acheza Juma Ramadhani, kabumbu bado inaishi na tayari ameucheza nje.
kumwelemea Silva
Anaanza Farij Silva,
Majenareta kwake Ese Mali sasa nje
Arusha Emmanuel jaribu kucheza kwa Mikalos, anaukosa.
Zakaria Mfariji tayari amemwachia Ese kama majukumu yake.
Farij Ese Zimbwe Mohamedi
Zimbwe kichwa kifuani vizuri pase
Kaskil
Asokolo
ambaliza mali ile Silva weka katikati.
Kunda Silva Super Maestro Dona, mchezaji ambaye anakuwa mtulivu katika
Donald Victor cheza vizuri kwa utulivu wa hali ya juu, ana level kumtafuta Zakaria.
nyumbani. Claude amejibu
Alex Claude tayari amecheza. Ejid
weka pasi Rula ameweka ulinzi.
anakataa. Donald amewekea hapo hapo Messi anakata umeme tayari. Alex Claude cheza vizuri sana. Ejid Jonathan anapita hapo hapo, anamkanga vizuri, alevo katikati.
Wanatengeneza mashambulizi. Iko pale eneo zuri kabisa, mwamuzi anasemaje?
Ejid
No foul.
Emmanuel weka katikati, anakataa Ese.
Hakuna Maestro Donald
Cheza ndivyo sivyo.
Kabumbu kile kibwana Benton,
Benton Cornelio kwa Benton tena.
kile kibwana Benton
Alex Claude anacheza vizuri sana kwa Joseph
Joseph
Mbonye. Joseph ficha mali vizuri, amekia Ese Etongano, cheza vizuri sana.
weka pasi Rula Ese
Pogba anakokota vizuri, anaweka katikati. Cornelio anakataa, cheza vizuri sana, cheza kwa Mfarij.
Mfariji Basket tena kiungo
Cornelio tena,
ameipokea vizuri Claude, wanatafutana biliari inachezwa,
Claude Silva, cheza kweli kweli. Farij
nipe nikupe,
Jonathan apigwa chenga, Zakaria na amecheza foul.
kutafuta lango la Honana, nani wa kucheza free kick? Yuko chini
Ukisikia lupaso lupaso kweli kweli, kabumbu biliani tunaishuhudia hapa kwenye uwanja wa Baba Juma. Timu ya Orange wanaumiliki vizuri na wanacheza kabumbu ya kutosha, cheza ndivyo sivyo. Zakaria
watu pekee ambao wamehangaika zaidi ya miaka 20 na wamekuja kufanya vizuri. Usikate tamaa.
na tayari kashasimama mchezaji Jonathan anapata dozi kutoka kwa madaktari wa timu ya Abe, lakini kwenye free kick anasimama Silva Kakoz kwa ajili ya kuhakikisha anatafuta mzadi kuelea upande wa timu ya Abe, left foot, na moja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu ya kutosha kweli kweli.
Yuko nyuma ya
Mchezaji jezi nambari 10 mgongoni wa timu ya Abe
akili kumkichwa Silva anaisubiri pumzi ya moto kutoka kwa mwamuzi. Pumzi ya moto imelia Silva
anayo Silva, acheza katikati kwa Mfariji, anajaribu kugonga kofi, kabumbu inaishi bado, mali inaishi ile, na moja kwa moja kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Juma Ramadhan anarusha moja kwa moja kwa Zimbwe Mohamed,
lilikuwa eneo mali safi tayari ameipokea tena.
sita kwa Messi, levo katikati,
Limekataliwa na Joseph
Mbonye Joseph, Ese
Super Maestro Dona Emmanuel vizuri kama kwenye maji ana control Zimbwe Junior
Donadi Emmanuel Kaskil, Zimbwe Mohamed, cheza ndivyo sivyo, na kabumbu ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Abe. Farij arusha kwa Messi,
Fariji tena nipe nikupe Fariji
levo katikati, Anakataa. Anakataa Dewinge Cornelio. Cheza nje.
Yuko chini Mfariji. Huenda kuna madhambi ambayo amechezewa na mwamuzi hakuyaona.
Umeanza tayari. Pogba. Sasa ndivyo sivyo. Mikalos. Zakaria. Mekiadona. Cheza vizuri Benton. Mikalos. Cheza sifuri kabisa kwa Zakaria. Cheza kwa Mikalos, kabumbu inakubali ile. Anamwaga maji katikati, Ese amezuia. Na tayari anajaribu kucheza Mikalos anayo. Alevo katikati. Anacheza Kaskil. Messi bado na kabumbu ile. Na tayari mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed kwa Kaskil. Anacheza katikati. Joseph anakataa. Jonathan Zakaria Cornelio Emmanuel cheza vizuri sana kwa Kaskil. Anamkanga vizuri, anakataa. Anajaribu kuweka katikati kule Messi. Anao golikipa Sumail Deza. Na hatari ameanza juu. Zimbwe Mohamed ameicheza.
Super Maestro
Victor Donald
uhamiaji
anamwaga maji katikati vizuri kumtafuta Mikalos. Benson
Bwana Benton Diego Super Maestro.
Victor cheza vizuri sana Victor anaweka tena katikati, mali ipo juu. Benson anakataa. Cornelio anacheza ndivyo sivyo. Ejid na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abe.
Dakika 43 tayari zimekatika.
Acheza Ramadhani Juma anakataa Joseph, aweka Zakaria, anakataa Claude, Zakaria tena Joseph, cheza vizuri Donald, mali inapita Zakaria, Mick jaribu kucheza Kaskil, amwacha vizuri Mick Carlos. Cornelio amekata tayari umeme na amemwekea Ejid. Cheza vizuri sana Ejid.
Majira anamdanganya
Aweka katikati vizuri kwa Mfarij.
Mfariji ameweka
Anamwaga maji katikati kule, lakini mwalimu wa ulinzi yupo kule na anaicheza kabumbu ile.
Vita pamoja na Kashindi.
Cheza vizuri sana kwa Paulo Pogba. Anamwaga maji katikati kule, Zimbwe Mohamed anakataa na hatari itakuwa ni kona ile.
Tafsiri kona, kona kick
Tukiwa tunacheza dakika ya 44 ya kipindi cha kwanza.
katika
Ameanza tayari Jonathan, mwaga maji katikati, Onana mali anayo na hatari ameanza kwa Messi.
haraka kwake Bernard. Una pumzi ucheze mchezo wa
Messi relax kweli kweli,
Bernard
aicheza kumtafuta superhero, anayo superhero
anaangalia wapi mahali
Alevo katikati kule, anayo Deza Sumail na hatari amecheza ndivyo sivyo Mikalos, lakini pia Deza Sumail amemchezea mazambe Mikalos, na wote wapo chini wakiuguza jeraha
Toto magaba lushenge.
na wanajaribu kujadili kati ya Kamisa na refari Shaban kwa ajili ya kuongeza dakika ambazo zitaendelea kusherehesha moja kwa moja burudani ambayo ni ya kata na shoka kweli kweli, mchezo wa fainali ya Kasako ya pili, mechi ngumu kweli kweli, Abe dhidi ya timu ya Alliance.
Reza Ismaili, Zimbwe Mohamedi, na moja kwa moja ameucheza nje, lakini pia zimeongeza dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Pambo zikionekana.
Anaanza tari Claude Alexi, cheza ndivyo sivyo the wing,
Mwamuzi anatafsiri kuna madhambi ambayo Pogba amechezewa,
na itakuwa ni foul free kick
huku Kasenge akijaribu kumwambia mwamuzi
ya kuelekea upande wa timu ya Alliance.
uongo na dhana za uongo tu zinazidi kubadilika katika dakika hizi, lakini maamuzi hayawezi kubadilika. Free nzuri ya dakika 3 ambazo zimeongezwa kutamatisha kipindi cha kwanza. Amesimama Silva Generator
Wakijaribu moja kwa moja kuwapanga wachezaji kwenye ukuta wa kwanza kabisa kujaribu kuzuia mpira kwa mara ya kwanza ni Paulo Pogba, jezi nambari 15 mgongoni, ambaye anasimama kwenye nafasi ya kucheza free kick.
ya moto pekee inasubiriwa tayari, kuta 9 zimehesabika. Cross ya moja kwa moja
Anaucheza katikati kule Pogba, anaonana moja kama golikipa ambao wanaonekana kwa wazuri kweli, shikilia mali ile na akachezewa ndivyo sivyo.
Alliance de Force Onana tayari anakwenda kucheza free kick yake. Ni dakika 3 pekee ambazo zimeongezwa kwenye kipindi cha kwanza. Mchezo
Anamwambia Dewinge kwamba acha mimi ucheze na uwezo brother.
macho
Anaanza katikati ya uwanja, anakataa Cornelio Messi,
kiungo Pogba amejibu Bernard
cheza ndivyo sivyo Alexi Claude,
chini
na tayari ni foul free kick.
Zimbwe Junior, mwili mdogo maarifa makubwa, hajaumbiwa kufeli,
Zimbwe Mohamed aweka katikati, Joseph anakataa, Cornelio anakata umeme vizuri, Super the Wing Emmanuel.
ametia mbaya uwanja ni Emmanuel
Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa matokeo ya bila bila hapa kwenye uwanja wa Baba Juma, tukiwa tunacheza fainali ya Kasaco TV ya pili. Mimi ni Lopa Pe Bashi langu, nipo na Omi. Like, comment, share na kusubscribe Kasaco TV kwa ajili ya kupata update kila siku ambayo leo ni leo. Tukutane kipindi cha Lala Salam.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana na hujambo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, mtanange wa kata na shoka kweli kweli, mechi ya fainali ABE dhidi ya Alliance, na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza limeondoka kwa matokeo ya bila bila. Hichi hapa sasa, na tayari Orange wameanza kutimua vumbi moja kwa moja. Cheza Jonathan kumtafuta Ese, lakini amecheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni mali ya kwanza kabisa ya kurusha kawaida ya chinja huwa timu ya Alliance of Force. Zimbwe Mohamedi alija kwa Mikalos, anafanikiwa Mikalos kupenyeza na kabumbu hiyo, anakataa tayari Cornelio
Mali
anacheza katikati, anakataa Super de Winge Silva,
Silva mguu wa kushoto wa dhahabu
mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha. Cheza Jonathan Mfariji,
ana celebrate
cheza katikati kwa Cornelio, rusha upande wa pili, mtafuta Pogba, Zakaria Pogba tayari amefanikiwa, anayo mali Pogba,
nzuri Pogba,
anagonga kisigino biliani kwa Claude Alexi Egid, mengi ana relax, lakini apigwa chenga, ana back, anatafuta box, cheza vizuri sana Messi, alevo katikati vizuri kumtafuta superhero, lakini mipango sio matumizi. Benton tayari ameucheza nje na tayari utakuwa ni wa kurusha kawaida ya timu ya Alliance.
umalize au usimalize. Kabumbu wanayo Alliance de Force na wanatamba nayo. Mali ya kurusha Zakaria akiwa nje mapesi, mwamuzi akijaribu kupelekana pumzi ya moto na mwenzake kule katikati mwa uwanja, mali huku ikiwa ni ya kurusha tayari.
Na tayari unaanza Zakaria superhero, jaribu kucheza katikati, anauna vizuri Cornelio, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abbey. Kaskile Lwabula Sokolo anasimama nyuma ya kabumbu,
Free kick eneo nzuri, amesimama
na tusubiri tuone kipi ambacho kitatokea kwenye free kick Anamwacha mtu mmoja Deza Sumaili kwenye ukuta na ni jezi 7 Ejid. Akaskili anaweka katikati kule. Anakataa Joseph. Fariji anajaribu kucheza lakini fanikiwa Ejid. Cheza kwa Silva.
Kumi ya dhahabu
Ese Mfariji
amewakataa vizuri na
anachezewa faulu na Lwabula Sokolo na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance.
wachezaji wagumu sana ambao nimewahi kuwashuhudia katika klabu ya AB3 ABEILLES. Sijui ni udogo wangu, lakini naamini hivyo. Mfariji
Anakuja moja kwa moja Deza Sumaili kwenye nafasi ya kucheza free kick. Mwachia Dieudonne Benton
free kick anasimama
na moja kwa moja ameanza pembeni kwake Mbonye Joseph.
namkataa mtu vilivyo.
Anacheza vizuri kwa utulivu.
Kuta ya Yeriko
Cheza kwa Cornelio.
wa kamati ya roho mbaya
Cheza katikati Messi anakataa Zakaria. Lwabula Kaskil anakataa vizuri. Auja katikati Benton anakataa mashambulizi. Cheza vizuri sana Mfariji. Full control Cornelio. Fariji ana level tena kwa Alexi Claude. Cheza katikati vizuri kwa Ejid. Cheza Super de Winge.
pasi ni upendo.
Ana level katikati lakini cheza ndivyo sivyo. Fariji Alexi Claude. Cheza katikati anakataa de Winge.
Katika njia za kupita Justus nzuri pamoja na tafsiri
Cheza Joseph na amecheza ndivyo sivyo. Hero cha ni foul.
ndani ya nyavu na kuona pressure ndani ya nini atmosphere imekaa safi na shabiki wanatulia mazuri kama moto sioni
Anawaza Joseph anakataa Zakaria. Cheza ndivyo sivyo Messi
heda mkaa kazi nzuri ni Bernard
anayo, anacheza Juma Ramadhan
jahazi Ramadhan
na tayari mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii
kaka 45
ya Abbey. Rusha tayari kwa Pogba, mwachia vizuri Claude, lakini Zakaria anacheza.
wa kwanza katika njia za kupita ni Mfariji, tayari ameweka wingo, amecheza heda
Cheza vizuri sana Mfariji.
Fariji
Relax kweli kweli katikati ya uwanja, level katikati kule, ulinzi wa dhahabu Super Maestro the Wing anakataa vizuri. Cheza kile kibwana Victor Donald, cheza kwa Messi, anacheza sifuri kabisa kwa Zakaria.
amechukua Bernard Zakaria,
Zakaria anasema kuna njia hapo, cheza vizuri sana kwa Messi, anamwachia tena vizuri Zakaria, anakata umeme vizuri Benton Diego nena mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Alliance.
nafasi nzuri sana kuta ya Yeriko ikipokea mwana kuamua pitia lango langu
Arusha kwa Messi,
imetengenezwa
anacheza Benton Donald Victor,
ni kama kabumbu tena heda tena ameweka surprise, lakini
jaribu kutafuta njia Sylvester, cheza katikati vizuri Mfariji,
Silva safi kwake Farid
cheza vizuri sana Kaskil Emmanuel, cheza kwa Zakaria na anacheza moja kule, anacheza Mubulwa, jaribu kucheza Mikalos, lakini ikacheza ndivyo sivyo.
amekutana usiku brother tengeneza imechezwa heda kule
Etungano SC
kidogo tu. Anahitajika mchezaji ambaye anaweza kucheza free kick ya moja kwa moja.
na itakuwa ni foul free kick.
Samuel wa Otrasco amecheza free kick moja moja na ikagusa nyavu, lakini imetafsiriwa kwamba no goal. Anahitajika mchezaji kama yule Samuel kucheza tena nafasi hii hapa kwa Abed Rahman. Ni Alliance de Force. Mali imewekwa katika eneo zuri.
Asoma Juma Ramadhani sasa kwenye nafasi ya kucheza free kick,
Ramadhan Sheikh Ramadhan Sheikh weka kamba moja.
anacheza ndivyo sivyo Ramadhani Jum,
Kilikuwa kipimo sahihi sana kwake Dezasef, lakini badala yake kimepanda juu. Goal kick pasina kuwa na pressure. Deza ametulia. Kile kibwana Benton
anaanza tayari Ismail
Rose
Alexi Claude,
kamata roho mbaya, kiungo punda ameichukua soko bado nahisi Emmanuel
cheza ndivyo sivyo Ibo Chwang, cheza katikati Benton anakataa,
Benton surprise Benton tuna Franco ambayo mwamuzi ametafsiri na dhambi.
anayo Supairo ameunawa na itakuwa ni foul, ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance.
Dakika 5 zimekatika za kipindi cha pili, mchezo ukiwa bado ni mgumu kabisa, lango likiwa limetulia, password zikiwa zinajulikana, nani wa kuzifungua?
Rans Benton kwa Joseph.
Password ya bidhaa haijulikani, password ya Onana haijulikani, nani wa kuifungua?
Joseph
Pelekeni kwa
kucheza kwa Jonathan, amekata tari.
wanayo, inatengenezwa pasi nzuri katika njia za kupita,
Farij
Farid
anamdanganya vizuri Donat, weka katikati. Silva anazunguka tu na wanatafuta kwa tochi kweli kweli.
ametazama dhambi, lakini mwamuzi anasema kwamba kucheza no foul.
Messi anachezewa foul na Jonathan,
Faida wanapewa kina nane.
yupo chini mchezaji Silva
Pokea huduma ya kwanza kutoka wachezaji mchezaji
na wachezaji wenzake wanajaribu kunyosha nyosha misuli pale.
wa zone ya 5. Na waona mashabiki wa F ya pili wakiwa wamenungunika simu wao Abetro ambaye kucheza fainali. Hamisi na kuona Mpoze Menya umekaa kwa kuhuzunika sana brother, tulia tulia. Nzuri imewekwa,
Wanaanza tari, anakataa Jonathan.
imekataliwa, nafasi Barcelona Pogba
Pogba,
ameweka nzuri kwake Jonathan, sogezwa
Emmanuel Juma Ramadhan, chezewa mazambi tayari na mchezaji Silva.
eneo zuri, mali safi nimekupata mwanangu, nimekuona eneo zuri,
Anza Juma kwa Zimbwe. Zimbwe Mohamed anabembeleza kweli kweli, anajaribu kucheza, Mfariji anakataa, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance.
nimekuona
Zimbwe weka katikati, Mikalos Lwabula Kaskil weka kofi kule, anakataa Joseph. Ndivyo sivyo, anakataa vizuri Cornelio Silva akutana na Emmanuel Zakaria, ampa Messi,
Super Maestro wanasema katikati mwa uwanja, Generator Silva weka
anajaribu kucheza kule juu kwa Desire, ile ni chai ya rangi tu.
Hea tayari ameichukua Sendusi katika mipira ya juu kwake Hea Fedha, mmoja kati ya wachezaji ambao tunabarikiwa sana hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Farij Tewinge cheza katikati, Farij
Mali katika uwanja Mfariji anaonekana kama mawingu hivi, popote utamkuta,
ana level kule, lakini imezama nje, hakuna mtu.
ni eneo lake sahihi ya kurusha tayari wameanza. Ramadhan ameipokea
Zimbwe tari kwa J,
na Zimbwe Junior, akili kumkichwa mwili mdogo, bado faida wanao
anapa fair play na Chari the Wing ameanza, anakataa Benton.
na Benson
Farij jaribu kucheza, cheza ndivyo sivyo.
ameisogeza Zakaria sita katika uwanja
Zakaria cheza vizuri sana Emmanuel,
Emmanuel Mavambo ameisogeza
sasa ndivyo sivyo, anakataa Cloud,
Sheikh Ramadhan
anaweka katikati ya uwanja vizuri,
uwanja, nani wa kwanza kucheza?
cheza nje Cornelio Mekalos kwa Victor Donald,
Super Maestro Dona Mfarija
cheza vizuri sana Farij,
sita kwake Silva Generator imekuwa ni ya kurusha, faida bado wananufaika Betro Habari magoli sasa wa zone ya tano.
anakataa vizuri, lakini yupo chini Silva
Yuko chini mchezaji wa Betro Habari akipokea huduma ya kwanza kutoka kwa mchezaji mwenzake ni Silva Generator Messi. Uangalizi wa madaktari unahitajika haraka kutoa huduma. Dakika 15 tayari zimekatika za kipindi cha pili.
na Chari the Wing anaweka chini pale,
Pumzi ya moto inalia. Kashin
cheza katikati kule
eneo zuri, Jasusi Jopan
Mboye Joseph, Zakaria Kicho, Donadi Victor, weka katikati kwa Kaskile, poteza mali ile, cheza ese Silva anacheza vizuri sana, one touch.
na Zakaria Super sita Silva mali kwa Ese tena Mkunjo
Ese anakataa Zimbwe Mohamed, wanakutana Silva Cornelio
uwanja back pass kamati ya Romba, mali imesogezwa, Zakaria ameijibu,
anacheza ndivyo sivyo. The Wing Donald Victor Kaskil levo katikati, The Wing mali inapita ile
anatengenezwa kile kibwana ana uvivu kimpira tu vile unavyokwenda kwa faida ya AB3 ABEILLES.
na hatari ni goal kick. Anawaza Desa Ismail, cheza katikati, Zimbwe anakataa, cheza Ese Silva, sasa ndivyo sivyo. Mikalos
Sabu nyingine inakwenda kufanyika kwa upande wa Alliance de Force, anazama nje mchezaji Zakaria ni baada
kataa The Wing,
anacheza heda
jaribu kucheza super hero lakini wanapaki Alliance.
kwake Deza Claude amepokea upendo kutoka kwa lango lake Deza, weka mali kwake Pogba,
Alex Claude fata vizuri The Wing,
Kashindi bado na relax na kuweka mali
cheza vizuri katikati, hakuna mtu.
pokea Claude,
Cloud
pasi ya tatu
cheza vizuri sana kwa Mfarij, cheza vizuri sana kwa Cloud, cheza vizuri katikati. Silva mali na kubali ile. Pogba
Pogba,
anakutana na The Wing Super Maestro, anamdanganya vizuri, anakubali, anayo golikipa Onana
weka mali,
na melevo katikati. Kaskili ameucheza.
amesogeza mali kama kumsukuma mlevi, ameizindua Claude kile kibwana Benton
Benton Dieudonné anaenda tari Mubulwa,
namba 0, moja kati ya kitu ambacho haujui Deza unaweza kumweka namba 6 na akacheza vizuri,
cheza katikati kule kumtafuta Ese, tari mali nakubali ile. Silva
ni mchezaji wa ndani pia. Mali
anapoteza mali ile na ameitoa nje. Mikalos
Mikala cheza back pass kwa
Zimbwe Mohamed levo katikati kumtafuta Mikalos, afanikiwa tari Mikalos alevo huku Kaskil
lango Mikalos kwa moja imemkuta nani? Eneo nzuri la wazi kabisa, Claude amejibu nzuri.
mali na picha ile kichoo,
Kichoo
cheza vizuri Kabas
safi imetengenezwa kwake Kichoo tena,
anaweka mbele, tukimbie kule
mmoja dhidi ya wawili,
na tari mali ilikuwa imezama nje.
wananufaika Petro Habe magoli sasa, magoli ya tano.
Wanaanza tari Benton, Alex Cloud
Claude weka pasi kamati ya roho mbaya, Cornel amesogeza kabumbu,
anakataa, Ejid
amechukua Kashindi tena kuwa na pressure Kashindi
Super Dewinge acheza vizuri sana katikati, anampa moja kwa moja Benton na Benton ameucheza nje.
mali ni ya kurusha
Cheza Kaskil anayo Bienfait Mubulwa anacheza ndivyo sivyo,
lakini amechukua here
na anao golikipa Ngoboi Tumaili Deza, shikilia mali ile,
Fred
anacheza katikati ya uwanja,
weka mali
cheza vizuri sana Lukombe Kabaso anamtafuta Mikalos
Kabaso Mikalos bado mali inaishi, yeye anaishia
na tari ipo nje.
bombo ni ya kurusha, wananufaika Petro Habe magoli sasa, nafichwa vizuri na Jonathan katika uwanja.
Jonathan Silva,
Silva
Farij,
Mfariji anajaribu na mtu mrefu surprise gani Mfariji bado weka pasi Rula katika njia za Zimbwe,
Lukombe Kabaso, Kaskil, Fariji tena, Zimbwe Mohamed amdanganya vizuri, anabaki, cheza vizuri sana Zimbwe, mali nakubali ile. Emmanuel Kicho
Manuel Kicho Super Maestro Dona Wakarudi katika uwanja amekataliwa.
Donadi mekia vizuri, anakataa Cornelio,
Farid
anacheza kumtafuta Cloud, lakini unga ulikuwa ni mwingi kuliko maji na tayari ukawa umekausha jahazi.
aliwekewa mali safi, lakini
Anaanza Kicho,
sita kwa Super Maestro
anakata vizuri. Victor Donadi, mwalimu wa kabumbu, anaiweka katikati, anakataa Joseph Claudio. Fariji anaukanda vizuri kwa Benton die, cheza vizuri sana Benton. Fariji ana level katikati, Ejid Cloud
vizuri, imewekwa ndefu kupita, akashinda amejibu kwa
anacheza kule, anacheza tari
katikati mwa uwanja tena
Kabaso, cheza vizuri sana Kaski anacheza ndivyo sivyo,
Ejid
cheza vizuri sana mwalimu The Wing, na tayari amecheza foul.
mali imesogezwa hivyo ulinzi wa Kariakoo kukosa ulinzi mgumu.
Anacheza vizuri sana kwa utulivu wa hali ya juu. Mashingo Kashind alimaarufu The Wing, mmoja kati ya wachezaji ambao
30 tayari pekee kutamatisha kipindi, huenda mchezo ukatamatika hivi na sare tasa.
wanaucheza kweli kweli.
Mikwaju ya penalti kwenda kujibu ni nani mshindi wa Kasaco TV Cup? Yuko chini Kashindi akijaribu kupokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake.
Na tukicheza moja kwa moja dakika ya 32 ya kipindi hichi cha lala salama we, na tayari ameanza kwa Emmanuel,
Kupita kule Kabumbu inaishi mali
anacheza kule
AFF tayari yuko nje.
na tayari Deza Sumaili anayo,
Kabumbu
anaucheza juu,
katikati mwa uwanja inachezwa heda na nani, mali bado naishi kichwa, wamechukua taratibu na katikati mwa uwanja kamati ya Romba kiungo punda Cornelio Fasili ya sita afisa
amecheza juu, anakataa Cornelio, na ni mali ya kurusha kawaida ya timu ya Alliance.
ni Cornelio akiongozana na mdogo wake ambaye ni Desase Jonathan. Nini kimemkuta?
Ni mali ya kurusha kawaida ya timu ya Alliance. Kicho anarusha kwa Mei Carlos, anakata umeme tayari Cornelio,
Dosha Cornelio, njia za kupita zimejaa tope, mali bado naishi katikati mwa uwanja kwake Farid amechukua Sebo,
Ejid, Farij, Sebo, Cornelio, Farij
amechukua vizuri Farid, tuta mali katika wingu jeusi, kabumbu kuna madhambi ambayo amechezwa kile kibwana Benton tayari ameweka wingu, inabidi simami
anakataa Kicho. Mali ya kurusha kawaida ya timu ya Abe,
mali imesogezwa katika njia za kupita.
arusha vizuri Jonathan, na tayari dakika 90 za mchezo zimetamatika kwa nunge nunge hapa kwenye uwanja wa Baba Juma. Save ni pamoja na golikipa Air Save dhidi ya Ona na sasa ambao watakuwa moja kwa moja wanawapa matumaini mashabiki wa timu hizi ambazo ni Abe dhidi ya Alliance. Mimi ni Captain El Milagroso Omari nyuma ya kamera. Timu zitajiandaa dakika chache kwa ajili ya kuhakikisha wanaingia moja kwa moja kwenye mikwaju ya penalty. Ni baada ya dakika 90 za mchezo huu wa fainali ya Kasaco TV Cup ya pili kutamatika kwa 0-0. Sasa hii hapa mikwaju ya penalty, timu ya Alliance dhidi ya Abe, na tayari Juma Ramadhan jezi nambari 5 mgongoni anaenda kwa ajili ya kutafuta kufungua kaunti ya magol upande wa timu ya Alliance. Anakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga penalty nzuri nzuri kweli kweli, lakini yupo golikipa PDD ambaye kwa umahiri alionao ni mtu na nusu kweli kweli kwenye hatua hii ya mikwaju ya penalty. Subiri tuone mchezaji Juma Ramadhani, kocha J akiwa anamshuhudia moja kwa moja nje pale.
Mshindi Ndani ya lango ni Desire Save.
Deza Sumail anamwangalia vizuri Ramadhani Juma J. Leo ni lazima mshindi apatikane. Leo ni lazima mshindi apatikane. Mechi ya kata na shoka kweli kweli. Alliance dhidi ya Abbey. Tara amerudi nyuma tayari, golikipa ya timu ya Abbey Captain Deza Sumail ambaye hii leo amechomoka akiwa na breach, lakini pia Juma Ramadhan J
Ramadhan moja kwa moja.
amwangalia vizuri Deza PDD,
Ramadhan anafanya penalti ya kwanza ya Alliance de Force. Mioyo ya watu wa Alliance de Force iko mgongoni mwa Ramadhan. Pumzi ya moto penalti ya kwanza.
angalia vizuri
Emfunga macho na
J Ramadhan anarudi nyuma, angalia vizuri J Ramadhan nje, penalty ya kwanza wrong way, lakini ameiweka nje. Uno golikipa Deza PDD sasa, na tayari ameenda Jonathan.
bado ni nafasi nzuri ya kufanya makubwa. Mchini mkakati
Juma Ramadhani anashinda penalty
mabaya sana ya kukata.
na tayari anaenda Jonathan, mchezaji wa kutafuta kufungua sasa account upande wa timu ya Abbey.
Onana anaamrishwa kutoa kitambaa chake
Anaenda sasa
kabisa ya lango.
Jonathan, jezi nambari 2 mgongoni, kutafuta kufungua account ya magol.
Abeto Abey
Jonathan Onana anamwangalia vizuri Jonathan. Onana cheza vizuri sana Onana. Jonathan anasimamisha mkono tu na anasema jambo.
anasema kwamba haya ni majukumu yangu,
1-0 sasa kwa faida ya timu ya Abbey.
pasina kufunga mchezo wowote, ya nini tushindwe hapa?
Anaenda mchezaji wa pili upande wa timu ya Alliance, Zimbwe Mohamed
Penalti ya pili inakwenda kuchezwa na Zimbwe Junior.
Kangeta Dieudonné.
Hili ni tanuru la moto. Huu ni uwanja sawa na Benjamin Mkapa, hapa hatoki mtu.
Mashabiki wameanza kupata burudani kweli kweli.
Maelfu ya watu wakishuhudia mikwaju ya penalti. Zimbwe Junior moja kwa moja,
Na sasa Zimbwe Junior Kangeta, jezi nambari 12 mgongoni, anarudi nyuma akiwa anatulia kweli kweli.
Zimbwe Junior wa
Anarudi Zimbwe, Zimbwe weka kule, anasema ni kule, uwezi wewe, weka chini tu pale. 1-1 sasa, lakini anaenda sasa Ejid, anaenda sasa mchezaji jezi nambari 7 Albert Ejid, na anamwambia Deza kitu, hatujui anamwambia nini pale.
Onana akiwa ndani ya nyavu,
Mwambia Onana umeiba, rudi nyuma kwenye mstari. Mchezaji wa pili upande wa timu ya Abbey
bado taabu huko pale pale. Onana anaambiwa kwamba toa kitambaa chako, hakitakiwi kugusa nyavu. Ejid amesimama tena kwenda kuwakilisha penalti ya pili kwa upande wa magoli kwanza zoni ya tano Petro Bay.
Ejid arudi nyuma tayari.
Onana
Ejid anarudi Onana, Onana weka kule, Kimo anawasalimu tu mashabiki, anasema ujambo na shukrani sana kunipa nafasi.
tumehangaika siku
2-1 sasa, penalti zikiwa ni 2-2 pande zote mbili. Penalti ya tatu anaenda sasa mchezaji The Wing,
kuijenga na benchi lake la ufundi na mchezaji kongwe kabisa ambaye sasa hivi ndio kocha wa Abetro Bay. Nawapatia mia mia makocha wa Abetro Bay. Amebadilisha historia ya Abetro. Penalti ya tatu anakwenda kufanya Kashinde Bridge Boy.
anaenda sasa jezi nambari 3 mgongoni mchezaji The Wing
Pumzi ya moto tayari.
Narudi nyuma tayari, Dewinge anarudi, Dewinge anamhamisha vizuri na anasema hapa tu ni masuala ya kuhesabu tu. Anaenda sasa ya jua Echochi
Nani anajua kika kama ni penalty moja nzuri sana ambayo
anaenda sasa ya Jos,
anakwenda
jezi nambari 11 mgongoni,
ingizo jipya. Nafikiri mission ya kuingia kwa Yajo ni kuweza kukuza pia penalty yake
arudi nyuma hatari ya juu, anakutana na Onana ya jua, anahamisha vizuri kule kule, Onana anashangaa tu, pigwa penalty nzuri zaidi,
ambazo ametoa amezicheza.
zote ni kule kule, na hii ya tatu ndio ilikuwa inampa matumaini sasa golikipa timu ya Alliance. Wanaenda kucheza sasa Emmanuel
Penalty ya
aka Ras,
pasoni ya 17 mgongoni.
familia ya soka hii,
Emmanuel anakwenda kucheza penalty ya 4 kwa upande wa Alliance de Force.
ndaga tu kama anabembeleza hivi,
Emmanuel
panga kabumbu chini tayari. Emmanuel ameamua tayari refari, hivyo ndo wanavyofanyaga tu Emmanuel siku zote, anabembeleza atakavyoenda sasa wiki mbili hivi, anarudi anarudi, anaendaga tu kama hapigi yeye. Asikiliza Emmanuel nje nje, wameshindwa penalty mbili Alliance. Deza Sumaili anaiomba sasa, PDD Deza anaweka chini sasa, yeye mwenyewe sasa, penalty ya ushindi, penalty ya mwisho. Deza Sumail anamwachia Mfariji, anasimamisha mashabiki Mfariji
Faridi anacheza penalti yake ya mwisho na hii itabaki kuwa penalti ya ushindi. Ni penalti.
akifunga tu mchezo utakuwa umeisha.
Baba Mfariji
Familia inakutegemea sasa. Mfariji anarudi nyuma kama Ronaldo hivi, anaiba mguu mmoja, anapumua kama nilivyofanya, anapandisha. Baba mzazi Mfariji anaweka kule, golikipa nayo amesevu Onana, ameshinda penalty moja na anaenda Super Hero. Bado nafasi ni upande wa timu ya Abeille,
anakwenda kucheza
bado nafasi ipo upande wa timu ya Abeille. Akishinda huyu mchezo unaisha.
Bienfait anakwenda kucheza penalti yake ambayo itakuwa ni ya ushindi iwapo ataipoteza.
Anaenda sasa Super Hero,
Nafasi nzuri ya Petro Abeille.
arudi nyuma vizuri, ana vitu vingi Super Hero, anajipanga. Super Hero, Super Hero anafunga vizuri, anamwambia wewe. Nafasi sasa ya mwisho kwa golikipa PDD, nafasi ya ushindi Deza Sumail.
Kama kawaida yake, penalti za ushindi amekuwa akizicheza yeye.
Ana refari anamwambia kaa pale. Golikipa Onana anashuhudia kabumbu ile,
DJ unatunyosha na hizo ngoma.
na golikipa PDD anamwambia kwamba, ambia Onana toa mshwara, weka pembeni pale.
Amesimama Deza katika penalti yake ya mwisho ya ushindi kwa jamii ya
Deza Sumail, familia inamtegemea sasa. PDD ambaye amewapitisha kwa hatua zote hizo 16, robo finali na nusu finali. Deza Sumail anaenda, Deza, penalti ya ushindi sasa. Deza nje, ni 3-3 sasa, ni 3-3 sasa. Wanashinda penalti mbili za mwisho, wanashinda penalti mbili za mwisho timu ya Abe. Anawaliza mashabiki wa timu ya Abe. Anaenda sasa jezi nambari 6 Kicho.
Anatafuta moja moja kupata penalti ya ushindi. Kama Kicho ingizo la kipindi cha pili.
Anaenda sasa Ekyochi Kashindi, jezi nambari 6 mgongoni, kwa ajili ya kuangalia anafanyaje pale.
Kicho anasikiliziwa kwenye penalti yake moja.
Rudi nyuma tayari Kicho. Kicho! Deza Sumail! Deza Sumail! Hichi ni kitu ambacho alikuwa anasubiri sasa. Kafanya save. Alikuwa na hama akaucheza na mguu. Sumail Deza. Na anaenda sasa Itungano Ese. Hizi ukisikia penalty za maajabu, hizi ni penalty za maajabu.
Shangwe kabisa huyu. Ese tunakuona kaka.
Hizi ni penalty za maajabu. Ese Itungano sasa kwenye nafasi ya ushindi sasa.
Watu wa Ulaya wanakusikiliza Ese. Kuona na pia hiyo
Familia inakutegemea sasa, nafasi ya mwisho, nafasi ya ushindi, jezi nambari 22 mgongoni. Ese anaenda tayari, Ese anaweka kule. Oh! Mabingwa Kasaka TV ya pili, mabingwa Kasaka TV ya pili leo ni timu ya Abe.
Kasaco TV, we make it happen.